Polisi katika wilaya ya Moroto kaskazini mwa Uganda wameanza kuwakamata watu wanaonunua chapati tano ama zaidi, wakishuku huenda wanashirikiana na wezi wa mifugo na kisha kuwalisha watu hao katika eneo hilo. Msemaji wa polisi katika eneo hilo, Mikael Longole, amesema kuwa wamepokea taarifa kuwa wale wanaonunua chapati nyingi zaidi wanawapelekea wapiganaji wa msituni. Amesema kuwa kukomesha usafirishaji wa chakula kwa wezi hao huenda kukawalazimu kutoka mafichoni na kuwasilisha silaha zao. Mwanaharakati wa amani katika eneo hilo Mark Koryang amesema mpango huo hautafaulu, na akisema kwamba hao ni wapiganaji ambao wanaweza kuishi bila hata kula chapati. Mkazi mmoja wa eneo hilo amekiambia kituo cha redio cha Uganda Radio Network, yani URN, kwamba maafisa wa usalama walihitaji kufanya kazi na watu wa eneo hilo ili kukabiliana na ukosefu wa usalama katika jimbo hilo. Bunduki 58 zimepatikana katika eneo zima tangu zoezi la upokonyaji wa silaha lilipoanza mnamo Julai 17, na hii ni kwa mujibu wa Adrian Mwanda, msemaji wa kitengo cha jeshi anayefanya zoezi hilo. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Mimi ni Harith Jaha. Usahau pia kwa sasa tuna blog yetu ya Simulizi na Sauti ambayo unaweza kusearch tu kwa kuingia Google ukaandika www.sns.co.tz. Hapo utapata kila kitu ambacho tunakuandalia muda wote.